Karibu sana, hii ni talenttv, langu jina Ali Mshana. Tunaambiwa kocha wa viungo wa timu ya Al Nassr ya Saudi Arabia Junior Robertinho, ambaye ni mtoto wa aliyekuwa kocha wa Simba Sport Club Robertinho Oliveira, amesema kiungo mpya wa Msimbazi Babacar Sarr ni mtu wa kazi. Sarr aliyesajiliwa msimu huu kutoka US Monastir tayari amecheza mechi mbili, kwani aliposajiliwa tu alikuta timu ikiwania ubingwa wa kombe la Mapinduzi Zanzibar. Japokuwa wekundu hao hawakufanikiwa kutwaa kombe hilo mbele ya mabingwa watetezi Mlandege, lakini Sarr ni miongoni kumradhi mwa wachezaji walioingia kipindi cha pili walipocheza dhidi ya Singida Fountain Gate, na fainali kocha alimpanga kikosi cha kwanza, ingawa mitandaoni mashabiki hawajamuelewa. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti kwa njia ya simu, kocha Junior alisema amewahi kumuona kiungo huyo kwa muda wa dakika 90 alipocheza na US Monastir na alikuwa mchezaji hatari. Alieleza kuwa hakuna mchezaji ambaye hana matokeo kwenye timu halafu akachezeshwa mechi nzima, na hivyo tu ni inaonyesha ni aina gani ya mchezaji Simba wamempata. Nukuu, anasema niliwasikia makocha wake wakisema ni mchezaji mwenye nidhamu ya ukabaji, na tulipocheza nao alikuwa na utulivu mkubwa uwanjani na kupokonya mpira kwa haraka sana, hasa kwenye kufungua njia za kupitisha mipira. Aliongezea kuwa kipaji chake kinaweza kuisaidia Simba ambayo alikuwa anaiona muda mrefu wakati baba yake alipoifundisha kuhitaji mtu mwenye uwezo wa kurudisha ugumu wa timu pinzani kuwasogelea mabeki wa kati. Lakini pia alisema baba yangu alikuwa ananiambia Tanzania soka lao linatumia nguvu sana. Pengine hilo ndilo eneo ambalo Sarr anatakiwa ajipange nalo, kwani timu aliyotoka alikuwa ni kiungo mstaarabu, hakuwa na matumizi makubwa ya nguvu. Sarr anaonekana kuwa na kazi ya ziada ndani ya timu hiyo, kwani wachezaji anaocheza nao nafasi moja tayari walishaonyesha makali mbele ya kocha Abdelhak Benchikha na wanafahamiana namna ya uchezaji. Viungo anaocheza nao ni Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté na Abdallah Hamis. Namna hiyo. Sasa tusubiri tuone mambo yatakuwaje. Bwana, hii ni talenttv, langu jina Ali Mshana. Mimi sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Unaweza kunifuatilia pia pale TikTok, Instagram na Facebook nikiwa nasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.